Unaitwa nani?
Let me this. What is your name?
Angelista.
Eh?
Angelista.
Unafahamu mama?
Do you know mother?
Eh?
Ni mama yangu.
Mshike basi mkono, njoo naye.
Hold her. With her.
Ni mtoto wako?
This one is your child.
Eh? Mwangalie, unampenda?
Nampenda.
Do you love her?
Ni mtoto wako wangapi?
Upande wa watoto wa kike ni mtoto wa mwisho.
Mama amesema upande wa watoto wa kike
Upande wa kike.
The last
ni mtoto wa mwisho.
Kuna wa kiume.
born.
Kuna wa kiume nyuma yake. Akiolewa unajisikiaje?
When she be married, how live her?
Ameshaolewa.
Kweli eh?
Really?
Ana maisha kabisa, si ndio?
She had a good life.
Yeye anaishi.
Haleluya. Ngoja nianze kazi.
Hallelujah. Let me begin a work.
Na hii ni tamu hii.
And this is sweet.
Okay, question number 1, muulize.
Swali namba moja.
Nini kimemuingiza kwenye mkono wa mganga?
Ask her. What made her to enter in the hand of a witch doctor?
Magonjwa.
Ha?
Anaumwa umwa.
Nilipata stroke.
Kwa hiyo kumbe unajua eh?
So you know.
Ulimpeleka wewe?
You,
Aha. Lakini afadhali amesema, maana ningembomoa hapo hapo.
by the mother,
Mama, naomba nikuambie ukweli.
let me tell you this truth.
Sawa eh?
Sawa.
Naomba nikuambie, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Let me tell you this truth. I'm a servant of God.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini naomba nikueleze
But let me tell you the
Kweli.
ukweli.
truth.
Huyu dada alitegwa na tego la familia ya kwao.
It was snared. Near.
Kwangu kabisa.
Kwao alipotegwa, kitendo cha kumpeleka kwa mganga ndio ilikuwa kusudi la ugonjwa uliomkuta.
The moment she was snared, the moment you take her to witch doctor, it was a purpose.
Sio kwamba alikuwa anaumwa.
Sickness that she, you know that.
Hii ilikuwa mtego wa kumpeleka sehemu ambapo ataunganishwa na mizimu ya kwao.
That was snare to be connected with the
Alipounganishwa pale pale aliacha nyota.
moment she was connected, she doesn't have life.
Ana maisha huyu. Mama, unajua nyota?
Mother,
Nasikia.
Wewe unajua nyota?
Ndio.
Huyo mganga alikwambia habari ya nyota?
did that witch doctor tell you about the star?
Wameniambia ambia lakini siendagi sana huko.
Wamekuambia ambia. Alafu aliyedili naye ni huyu.
The one deal with her is only.
Wengine wote wamefunika kombe mwanadamu apite.
All others have shed.
Mama,
Mother,
mmetegwa na mmekamatwa.
you've been snared and you've been captured.
Najua hii inaweza ikauma, sio eh?
I know this is painful, but I'm telling the truth.
Mama anakueleza ukweli. Unaona amepona, sio kweli?
You see that she they already took her.
Wameshamchukua. Mume wako anaitwa nani?
Baraka.
The name of
Alikuoa lini?
2014, 14.
Maisha ya ndoa ya huyu huijui, mimi ndio najua.
you don't know the marriage
Ina vurugu vurugu.
Eh?
life of this lady.
Ina vurugu vurugu.
Ina vurugu. Wewe hujui, mimi ndio najua zaidi ya hapo.
You don't know it is your child.
Yaani huyu mtoto si wako? Mimi najua maisha yake kuliko wewe.
I know a life more than you, and it's your child.
Na ni wako umembeba.
Tumboni.
Kwa sababu mimi sidili na mwili uliobeba.
I don't deal with it.
Mimi nadili na roho yake.
I'm dealing with the spirit.
Yaani ametegwa akafungwa kisheria.
You have been snared, been held.
Baraka hana shida, ila aliyempenda hayupo.
No problem. The one love you is not there.
Huo ndio ukweli. Labda arudishwe, ila kuwepo eh?
Maybe it should be restored, but to present.
Alichokuwa anataka bibi yake ni aishi kwenye huu mwili, na sasa hivi anaishi.
What? And now she's leave.
Nisikilize.
Listen.
Ukitaka nikusaidie, muweke mama yako pembeni, alafu uje tuongee na wewe, na uwe tayari nikueleze ukweli.
Vision. And you come. And you come so that I can tell you the truth.
Sawa.
Kabla sijafanya chochote, ukitaka nikusaidie, uwe tayari nikuweke wazi kila kitu na kukubaliana na ukweli.
If I did anything, if you want, I be ready to open and be and accept the truth.
Sawa.
Sawa sawa?
Ndio.
Okay?
Kwa sababu kimsingi kuna vitu tayari vimeshafanyika na vimeasisiwa kwa hati ya hiari.
Because foundation of things that already been done and being initiated with the act of willing.
Si kila njia uonayo ni sawa, ni sahihi.
That is right. It is right.
Be careful.
Kuwa makini.
Mwangalie jirani yako, mwambie kuwa makini. Hata kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kama unaniona siko sawa, yani ile hali tu, hata niko sawa ama siko sawa, ile hali ya wewe tu kuniona siko,
Even if I'm servant of God, if you see I'm not right, if I'm not right, if the situation you see me right or not, go.
nenda achana na mimi.
Just leave about me.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa ushirika. God is love.
Be God got mother.
Mama, tayari shida imeshatokea.
There is a problem already occurred.
Najua hamkujipanga niongee haya, lakini mimi nisipoongea haya sijui ni nani atakayeongea.
And I didn't plan to add without speaking this. I don't know who will speak this.
Baba.
Sawa eh?
Tusaidie.
Na nisipoongea haya hakuna namna utabadilisha chochote kwenye hii familia.
If I don't speak this, there's no way you change anything in this family.
Sawa.
Maisha yako ilikuwa vizuri na ulikuwa unaenda pazuri sana.
Your life is going a good way.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Sio tu kwamba mahusiano yameharibika, ameporomoka pia kiuchumi.
Not that, not only the, even financially
Ni kweli. Ni
Eh?
fell down.
kweli.
Mwanamke, wewe ni chombo.
Woman, you are a vessel.
Siku wakikuiba utakuwa anguko la watu.
The day that they're stolen, you'll be a fallen of many.
Sema nisaidie Yesu. Mama, umenielewa eh?
See, help me, Jesus. Mother, do you understand me?
Ndio.
Eh? Hii ilikuwa ni kosa. Mshike tu mtoto wako. Si wako wako, mbona kama mtakiani tena?
This was a problem. This one is your child.
Nampenda.
Si walikuja hapo wakishikana?
They come together holding one another.
Wala wanaanza kuogopana.
Now they are afraid one another.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Ah, usiogope.
Do not afraid.
Usiogope, Yesu ni mwaminifu. God bless you.
God is faithful. Mungu abariki.
Mama, naomba tuzungumze kwanza.
Mother,
Tukubaliane niharibu hizi vitu.
to agree that I can destroy the thing.
Nisipoharibu hakuna maisha hapa.
No life.
Sawa, mimi siwezi kukulaumu.
Sawa.
Si ndio?
Can never blame you
Sawa.
Sasa mlaumu kwa sababu sijui ameokoka hajaokoka. Kwanza hajaokoka.
because if be born again or not.
Lakini haya ni maisha ya mtu, si ndio?
But this is life of someone.
Mungu akubariki sana mama.
May God bless you.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake.
Add this good life for her.
Achia nafsi.
Lose her soul.
Nahitaji kuijenga katika jina la Yesu.
And it be Jesus.
Baba yangu wa mbinguni simama.
My heavenly Father, stand.
Wewe unamjua huyo?
Do you know?
Eh?
Mdogo wangu.
Such man of God.
Hivi mnajuaga nini kinatokeaga napokuwekea mikono?
Do you know what happened when I'm laying hands on you?
Mnajua? Eh?
Do you know?
Nendeni.